Today.
Katika taarifa nyingine ya michezo ni kwamba mchujo wa kitaifa wa kusaka kikosi cha riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 uling'oa nanga rasmi hii leo ugani Nyayo. Kikosi hiki kitawakilisha Kenya katika mashindano ya riadha za dunia yatakayoandaliwa Agosti 27 hadi 31 jijini Lima nchini Peru. Davis Mberia na taarifa zaidi.
Mercy Chepkemoi aliweka muda wa dakika 9 na sekunde 10.96 kutoa ushindi katika mbio za mita 3000 kwa wasichana, akifuatiwa naye Marion Cherotich aliyemaliza wa pili.
Huko Lima natumai nitaenda kuleta mazuri pia. Naambia tu Wakenya mtuombee ili tuende tulete mazuri.
Collins Kibiwott akishiriki kwa mara ya kwanza katika mbio za mita 1500 kwa vijana alitumia muda wa dakika 3 sekunde 41.51 kumpiku Josephat Sang aliyekuja nafasi ya pili.
Nikienda huko target yangu tu ya kwanza nataka time. Time iko juu, hata sitajali na position. Maybe naweza kuwa number 1 na time iko chini. Sasa tu target yangu tu ni time. Nataka nipige time hapo 3:28 hapo hivyo ama niendelee tu.
Kwa mbio ya leo sio mbaya, nimeng'ang'ana kupata team. Sio mara yangu kukimbia, nimekimbia national last month na nimekuwa position 2. Sasa nilikuwa natarajia hapa kubeba, lakini kama vile imeenda, naambia Mungu asante.
Siku chache baada ya kutikisa anga katika riadha za barani Afrika kule Douala, Cameroon, Sarah Moraa, dadake Mary Moraa, alifuzu katika fainali ya mbio za mita 800 kwa wasichana ambazo zitaandaliwa Ijumaa. Hata hivyo, Sarah analenga kutumia mashindano haya kuandikisha muda bora wa kufuzu Olimpiki za Paris.
Kesho tuko na finals na next. Najua nita make hii time. Hata sijui nimeluza wapi, nimepotelea wapi, lakini I'm hoping better for tomorrow.
Fainali ya vitengo 14 itaandaliwa hapo kesho. Dira sasa inaelekezwa siku ya mwisho Ijumaa, ambako kila mwanariadha atalenga kutumia vyema kila hatua anayopiga na kila muda anaoandikisha kujikatia tiketi kuingia katika timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Naam, na vile vile mtazamaji, najua ukiwa pale nyumbani unajiuliza nini ambacho kimejiri mahakamani. Mahakama